Tanzania tunazo wizara 25 ambapo kila wizara inaye waziri pamoja na naibu wake. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, ghafla muda huu habari zilizotufikia katika meza yetu ya habari ni kuhusiana na Rais Samia Suluhu Hassan kufanya mabadiliko makubwa sana katika baraza la mawaziri. Ameteua, ametumbua na amepanga upya baraza la mawaziri ambalo yeye kama rais anaona kabisa kwamba hili baraza la sasa ndilo atakaloendana nalo. Unafahamu mpenzi mfuatiliaji wetu ya kwamba rais amekuwa akifanya mabadiliko mara kwa mara katika sekta mbalimbali, hasa upande wa mawaziri, yote ikiwa ni kutaka kupata timu nzuri ambayo ataendana nayo katika utendaji. Kwa sasa tayari tunalo baraza jipya la mawaziri ambapo tangu Rais Samia ameingia mamlakani mpaka hivi sasa ndilo baraza yeye ameamua kuwa nalo. Kabla hatujasonga mtazamaji, napenda kuwakumbusha wale wote ambao bado hawajasubscribe hapa katika chaneli hii, basi wafanye kusubscribe sasa ili kuepuka kupitwa na habari mbalimbali zenye mashiko za ndani lakini pia nje ya Tanzania. Tangu Rais Samia ameingia mamlakani amewahi kutengua baadhi ya mawaziri katika baraza la mawaziri. Amewahi kufanya mabadiliko katika baraza hilo hilo la mawaziri, kwa maana kwamba kufanya uhamisho wa mawaziri. Amewahi kuteua watu wapya kutumikia wizara mbalimbali ndani ya baraza hilo hilo la mawaziri. Mpaka hivi leo sasa tunaona timu mpya, baraza lina watu wapya huku wizara zikiwa zimeongezeka pia, ambapo kwa sasa kutakuwa na wizara 26. Wizara iliyoongezeka ni Wizara ya Mipango na Uwekezaji itakayodili na mipango na uwekezaji tu. Itakumbukwa kwamba mipango ilikuwa pamoja na Wizara ya Fedha, ambapo zote kwa pamoja iliitwa Wizara ya Fedha na Mipango. Vile vile uwekezaji ilikuwa kwenye Wizara ya Viwanda na Biashara, lakini hivi sasa tunaiona uwekezaji ikiunganishwa na wizara mpya ya sasa ya Mipango na Uwekezaji. Hivyo sasa Wizara ya Fedha na Wizara ya Viwanda zimenyang'anywa nyama fulani ikapelekwa Wizara ya Mipango na Uwekezaji, na sasa kila wizara itakwenda kujitegemea. Katika baraza hili la mawaziri alilonalo sasa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni kwamba wizara nyingine zote zimebaki kama zilivyo na mawaziri pamoja na manaibu waziri wake, isipokuwa mabadiliko aliyoyafanya leo ya kuongeza wizara pamoja na waziri wake, ambapo tumeona ameongeza Wizara ya Mipango na Uwekezaji huku waziri wa wizara hiyo akiwa ni Kitila Mkumbo. Baraza hili alilonalo sasa rais linakamilika kwa staili hiyo sasa, ambapo hapa nitakwenda kukusomea wizara zilizopo au tulizonazo Tanzania, ikiwemo wizara mpya hii iliyoongezeka pamoja na mawaziri husika wa wizara hizo, ambao mawaziri hao ndo wanakamilisha sentensi hii ya baraza hili lenye upya la sasa alilonalo Rais Samia Suluhu Hassan. Na nitakufafanulia kwa kina kuhusu mabadiliko na ongezeko la wizara wakati nikikusomea. Haya, zifuatazo ni wizara na baraza la mawaziri katika wizara husika. Tega sikio lako hapa mfuatiliaji wetu na uweke umakini ili upate kuelewa. Namba 1, kunayo Wizara ya Mipango na Uwekezaji ambapo waziri wa wizara hiyo ni Kitila Alexander Mkumbo. Namba 2, kunayo Wizara ya Fedha ambapo waziri wa wizara hiyo ni Mwigulu Lameck Nchemba. Namba 3, kunayo Wizara ya Viwanda na Biashara ambapo waziri wa wizara hiyo ni Mheshimiwa Dr. Ashatu Kachwamba Kijaji. Namba 4, kunayo Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum ambapo waziri wa wizara hiyo ni Mheshimiwa Dr. Dorothy O. Gwajima. Namba 5, Wizara ya Ofisi ya Rais Ikulu kwenye mabano kazi maalum, ambayo wizara hiyo Waziri wake ni Captain George Huruma Mkuchika. Namba 6, Wizara ya Nchi, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, ambayo wizara hiyo waziri wake ni Mheshimiwa George BM Simba Chawene. Namba 7, Wizara ya Ulinzi, ambayo wizara hiyo waziri wake ni Mheshimiwa Innocent L. Bashungwa. Namba 8, Wizara ya Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, ambayo wizara hiyo waziri wake ni Mheshimiwa Angellah J. Kairuki. Namba 9, Wizara ya Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, ambayo wizara hiyo ipo chini ya Mheshimiwa Selemani S. Jafo. Namba 10, Wizara ya Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, ambayo wizara hiyo ipo chini ya Mheshimiwa Profesa Joyce Ndalichako. Namba 11, Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, ambayo wizara hiyo ipo chini ya Waziri Mheshimiwa Profesa Makame M. Mbarawa. Namba 11. Namba 12, Wizara ya Afya, ambayo wizara hiyo ipo chini ya Waziri Mheshimiwa Ummy A. Mwalimu. Namba 13, Wizara ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, ambayo wizara hiyo ipo chini ya Waziri Mheshimiwa Jenista J. Mhagama. Namba 14, Wizara ya Fedha, ambayo wizara hii ya fedha sasa imekuwa ni wizara inayojitegemea, ambapo zamani ilikuwa ni Wizara ya Fedha na Mipango, ila kwa sasa inaitwa Wizara ya Fedha, ambayo wizara hiyo inaendeshwa na Waziri Mheshimiwa Dr. Mwigulu N. Maderu, yani Mwigulu Nchemba Maderu, ambapo siku ya leo tumeshuhudia rais akimteua na amesalia katika wizara hiyo ambayo imetenganishwa na mipango ikifahamika kama Wizara ya Fedha. Namba 15, Wizara ya Mambo ya Ndani, ambayo wizara hiyo inaendeshwa na Waziri Mheshimiwa Mhandisi Hamad Y. Masauni. Namba 16, Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, ambayo wizara hiyo inaendeshwa na Waziri Mheshimiwa Dr. Stergomena Lawrence Tax. Namba 17, Wizara ya Kilimo, ambapo wizara hiyo ya kilimo inaendeshwa na Mheshimiwa Waziri Hussein Bashe. Namba 18, Wizara ya Mifugo na Uvuvi, ambayo wizara hiyo ipo chini ya Waziri Mheshimiwa Abdallah H. Ulega. Namba 19, Wizara ya Madini, ambayo wizara hiyo inaendeshwa na Waziri Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko. Namba 20 ni Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, ambayo wizara hiyo ipo chini ya Mheshimiwa Waziri Profesa Adolf F. Mkenda. Namba 21 ni Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, ambayo wizara hiyo ipo chini ya Mheshimiwa Waziri Nape M. Nnauye. Namba 22 ni Wizara ya Nishati, ambayo wizara hiyo inaendeshwa na Mheshimiwa Waziri January Y. Makamba. Namba 23 ni Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, ambayo wizara hiyo ipo chini ya Mheshimiwa Waziri Dr. Angeline Sylvester Rubara Mabura. Namba 24 ni Wizara ya Sheria na Katiba, ambayo wizara hiyo inaendeshwa na Mheshimiwa Dr. Damas D. Ndumbaro. Namba 25 ni Wizara ya Maji ambayo waziri wake ama waziri anayeiendesha wizara hiyo ya maji ni Mheshimiwa Waziri Juma H. Aweso. Namba 26 ni Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo ambayo wizara hiyo ipo chini ya Mheshimiwa Waziri Dr. Pindi H. Chana. Namba 27 ni Wizara ya Maliasili na Utalii ambayo wizara hiyo sasa ipo chini ya Mheshimiwa Waziri Mohamed O. Mchengerwa. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, hiyo ndiyo habari iliyokuwepo muda huu katika meza yetu ya habari, nasi tukaona ni vyema sana tuweze kuisogeza kwako mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu ili uweze kupata kuelewa mambo kwa undani zaidi na kinachoendelea kwa sasa katika taifa la Tanzania. Kuhusiana na habari hiyo, wewe ni yapi maoni yako? Hebu weka hapo chini kwenye upande wa comment, lakini pia usiache ku-like video hii na kushare kwa wingi iweze kuwafikia watu mbalimbali kutoka katika pande zote za dunia. Asante sana kwa muda wako na tukutane wakati mwingine.